Tumepanga pia kuimarisha sanaa na michezo, na nipende na kuchukua nafasi kuwapongeza sana wana CCM wengi, vijana wetu ambao kwa kweli wanatufurahisha sanaa. Enzi zetu sisi haya hatukuyaona, yalitupita pita, lakini tunafurahia. Ninawishi ningekuwa kijana na mimi ningekuwa nakatika hivyo viuno vizuri, mauno mauno mauno. Na mauno saa nyingine ni vizuri kuyachezea kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo ninawapongeza sana wasanii wetu. Tupo kwenye uwanja huu wa michezo wa Benjamin Mkapa, na tangu asubuhi tumekuwa tukiburudishwa na wasanii wetu. Kwa hiyo siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la michezo na sanaa. Kama ambavyo nimekuwa nakisema mara nyingi, sekta hii inakuwa kwa kasi na imeajiri vijana wetu wengi. Ni sekta muhimu sana na inachangia maendeleo ya taifa katika uchumi. Kwa msingi huo, kwenye miaka 5 ijayo tutawekeza nguvu zetu kubwa katika kuikuza sekta hii. Tumejipanga kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tutahakikisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuzihudumia timu zetu za taifa. Tumechoka kuitwa kichwa cha mwenda wazimu, kila mtu anajifunzia Tanzania. Tunataka tuwe na timu za kweli, na ndiyo maana sababu tumepanga pia kujenga uwanja mkubwa kama huu kule Dodoma. Lakini zaidi ya hapo, viwanja vingine tutaendelea kuvikarabati na kuhakikisha vinafanya kazi vizuri kwa kuinua timu zetu. Kwa ujumla, wasanii, waigizaji, wacheza mpira vikapu na kadhalika, tunawahitaji sasa kuliko zamani. Tunawahitaji kwa ajili ya kujenga uchumi na maendeleo ya taifa letu. Wasanii oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi ambayo tumeyapanga kuyafanya, yako kwenye ilani yetu. Tumepanga kuhusu masuala ya wazee, tumepanga kuhusu masuala ya vijana kupata ajira, tumepanga kuhusu madereva kupata mikataba yao ya halali ya udereva badala ya kukaa wananyanyaswa. Tumepanga kila mahali, tumepanga. Na ndiyo maana ilani yetu ina kurasa 303. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nilikuja hapa kuwaomba. Nilikuwa na ninyi miaka 5 iliyopita, na miaka karibu yote 4 nilikuwa hapa Dar es Salaam. Ni hivi karibuni tu nimehamia Dodoma, lakini Dar es Salaam bado naipenda pia. Katika kazi za uongozi, ninafahamu kazi ya uongozi ni ngumu, lakini nimejitoa muhanga. Hii ndiyo sadaka yangu kwa Watanzania. Tumeteseka wote kwenye korona, tumeteseka wote kwenye raha na shida. Miaka 5 imepita. Baba wa taifa alifanya kazi yake katika miaka 20 na kitu. Akaja Mzee Mwinyi amefanya kazi zake kwa miaka 10. Akaja marehemu Mzee Mkapa, Watanzania mlimpa miaka 10 na mkamwamini. Akaja Mzee Kikwete, mlimwamini kwa miaka 10. Mimi mmeniamini kwa miaka 5 tu. Ninawaomba basi tena kwa miaka 5 mingine iliyobaki. Naomba niwaulize wana Dar es Salaam, mtanipa hiyo miaka 5 mingine? Wangapi watanipa? Wanyoshe mikono. Dar es Salaam oye! Nauliza tena, mtanipa wana Dar es Salaam kura? Nauliza mara ya tatu, Wana Dar es Salaam, mtanipa kura? Nataka nifanye maajabu Dar es Salaam. Nataka miradi hii iliyobaki Dar es Salaam iwe Dar es Salaam kweli. Sijazungumza miradi mingi, sijazungumza mambo ya feri, sijazungumza hii simu, ni mambo mengi mno. Sijazungumza mitaro iliyokuwa inafurika kwenye wilaya ya Kinondoni. Tunaijenga mitaro ya makilomita mengi na pesa zipo. Ndio maana ninawaomba sana, ninaomba mwaka huu wana Dar es Salaam msiniangushe, msinikatishe tamaa. Nataka ninapokuja Dar es Salaam nije niwe najidai nikijua nimepokelewa vizuri na watani zangu. Dar es Salaam oye! Na ndiyo maana wana Dar es Salaam, ninaomba mwaka huu msifanye makosa.